YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ndugu Islamu, jambo la kwanza twarudisha shukurani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana tena Ijumaa nyingine. Ijumaa iliyopita mpaka ya leo ni mengi ambayo yamepita katikati yake, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa bado ametujalia sisi kuwa na afya tamam na vile vile kupata mwongozo hatua baada ya hatua, tukafika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana budi kusema alhamdulillah na kumwomba Allah atuzidishie neema kama hizi na nyinginezo mpaka mwisho wa pumzi zetu. Tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ali zake na ashabi kirami kwa jumla. Khutba yetu Islamu imetuwasia sana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah ndiyo msingi madhubuti wa kuweza kukusababishia wewe alfawz fil hayati dunya wa fil akhirah, kufaulu kuliko kukubwa katika maisha yako ya hapa duniani na maisha ya kesho akhira. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo tumo katika kuzungumzia mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mahabbatullah Ta'ala, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taqtadhi ittiba'i awamirillah, yanaeleweka kwamba kufuata maamrisho ambayo Allah ametuamrisha ama maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha mja wake kuyatekeleza. Kisha walibtiadi anin nawahi, na kukaa mbali kabisa na kila alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza mambo mengi, lakini tuchukulie mfano Mwenyezi Mungu aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, usikurubie zile sababu ambazo zitawapelekeni nyinyi kufanya tendo ovu kama lile la uzinifu, kwani uzinifu ni njia mbaya, ni jambo baya na ni njia mbaya. Huyu ambaye ameyapata mapenzi ya Allah anaposikia katazo kama hili, basi yeye kweli hukaa nalo mbali sana. Lakini ukiona mtu ambaye katazo la Mwenyezi Mungu limekatazwa wazi wazi, lakini bado yeye amelikumbatia, ni kwamba huyo ameyakosa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ufafanuzi wa mapenzi ya Allah ni kufuata maamrisho ambayo Allah ameamrisha kwa waja wake na kuwa tayari kujiweka mbali na kila alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama lina maslahi kiasi gani ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufafanuzi wa haya mapenzi, mahaba ya Allah kwa waja wake, Ni taqarrub ilayhi bin nawafil, ni mja kujikurubisha kwa Mola wake na sunna tofauti tofauti, si sunna za swala, si sunna za funga. Kamuona mtu amedumu katika haya, hii ni ishara ya kuonyesha huyu ameyapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni vitu ambavyo hajalazimishwa, anavifanya mwenyewe kwa khiari yake, kwa kutafuta radhi za Mola wake na kujikurubisha kwa Mola wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomuona mja wake kama huyu katika juhudi kama hii, basi na yeye lazima amzawadie zawadi, na zawadi atakayomzawadia yeye ni mahaba yake. Hakuna mtu alimlazimisha. Alhamisi ameamka anafunga, Jumatatu amefunga, ayamil bidhi zile amefunga, watu wanakula, lakini yeye anajikurubisha kwa Mola wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu naye asimpe mapenzi yake? Watu wamelala usiku, yeye anaamka anaswali saa 9, usingizi mtamu, lakini yeye ameamka anazungumza na Mola wake. Hii ni kuonyesha yeye anajikurubisha kwa Mola wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima naye ajikurubishe kwake na ampe mapenzi yake. Wal-iktharu min dhikrillah, na kuwa mwingi wa wewe kumtaja Mola wako, kumkumbuka Mola wako kwa moyo wako na kwa ulimi wako. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi sawa, lakini ndani ya moyo wako pia muingize Mwenyezi Mungu katika hali ya tafakkur, unazingatia. Akitajwa Mwenyezi Mungu Al-Qahhar, basi unasikia kweli huyu ni mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mimi simuwezi kwa chochote, lazima nikatazike na makatazo yake. Kwa nguvu zake siwezi kumshinda. Al-Ghafur, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Ndani ya moyo wake anaweka, mimi nimemkosea Mola wangu, lakini Mola wangu ni mwingi wa msamaha, lazima nijikurubishe kwa Mola wangu kwa kutaka msamaha. Hii ndiyo dhikri ya kwenye ulimi na ndani ya moyo. Kila katika jina la Mwenyezi Mungu ulielewe maana yake na uelewe ya kwamba ule ukubwa wake, utenda kazi wake. Unapomwomba Mwenyezi Mungu dua zako, basi unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa Samiul Alim, anasikia, mjuzi. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na wingi wa kumtaja Mola wake bilqalbi wal lisan, kwa moyo wake na kwa ulimi wake. Wattibai sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya Allah ishara yake mtu aliyopata mapenzi ya Mola wake utamuona anafuata mienendo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al Imran aya 31, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, kuambia umma wako, kuambia waja wangu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi munampenda Mwenyezi Mungu, basi fattabi'uni, nifuateni mimi. Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumfuate? Kwa sababu ndio rahmatan lil alamin, rehma ulimwengu mzima. Watu walikuwa wamekaribia ukingoni kuingia katika moto wa Jahannam. Watu walikuwa katika shafa hufratun minan nar fa anqadhakum minha, wamekaribia kuingia motoni, lakini kwa rehma za Allah akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaelekeza watu, kuwatoa katika kiza cha shirki, kuwapeleka kwenye tauhidi, kuwatoa kwenye batil, kuwapeleka katika haki, kuwatoa kwenye haramu zilizokuwa zimejaa wakati ule, Kuwarudisha katika halali. Allah anasema laqad manna Allah ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakuna jambo kubwa Mwenyezi Mungu aliloliweka thamani kubwa kama kutumiliziwa au kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu ulimwengu. Laqad manna Allah ala almu'minin, Allah amefanya ihsani kubwa, jambo zuri la kumtuma au kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ummati Muhammad. Na kazi yake kubwa, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, kutusomea aya za Mwenyezi Mungu, kutufundisha, kutuelekeza. Sasa yule ambaye unamuona yale aliyokuja nayo huyu bwana Mtume wetu Muhammad sallam ameyakumbatia, anayafuata, huyu amepata mapenzi ya Mola wake, amepata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wa mahabbatu Allah subhanahu wa ta'ala martabatun adhim. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunapoyazungumzia usione ni jambo dogo. Ukipata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wewe umepata daraja ya juu sana. Leo chukua mfano tu wewe, viongozi wetu wa kileo wa kilimwengu, wewe uwe karibu na kiongozi kama huyo na anadhihirisha mapenzi yake kwako, wewe utakuwa na raha kiasi gani? Wacha rais, wewe rafiki yako mkubwa awe ni gavana wa Mombasa, hafanyi lake, kila akifanya hivi uko wapi? Wewe wasikiaje hali kama hiyo? Kwenye mikutano yake amekuweka wewe mbele pale, uko pale mbele, na mapenzi yake ameyaweka kweli kweli kwako. Wewe kila unalozungumziwa sema hilo jambo dogo, hilo jambo dogo, hata isiwababaishe hilo, nipeni leo na kesho, kwa sababu uko karibu na yule bwana na umeyapata mapenzi yake. Je, leo iweje wewe upate mapenzi ya Rabbul Alamin, mlezi wa ulimwengu mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umeyapata mapenzi yake. Kwa hiyo mahabbatullah Subhanahu wa Ta'ala martabatun adhim, ni daraja ya juu sana. Man yanaluha, yule atakayepata daraja hiyo, atakayepata nafasi hiyo ya kupendwa na Allah, anasema yakunu tahta riayati llah subhanahu wa ta'ala, huyu katika ulinzi wa Allah. Allah anamlinda pamoja na wote wanalindwa, lakini wewe una ulinzi special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile ulivyojitofautisha, watu wamelala, wameamka waswali 9, 10, 8, na Allah lazima akutofautishe na wengine. Namna unavyojitofautisha kiibada, Allah atakutofautisha kimadhhar kama hivi. Mwenyezi Mungu kwanza atakupa maisha mazuri, atakusahalishia, atawafanya waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakutambue bila kujua, mpaka watu watashangaa, mpaka wanaulizana kwani yule nani? Lakini kumbe hii kabuli imetoka moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia athibitisha haya, anasema qala Rasulullah sallam inna Allah ta'ala qala, katika hadithi qudsi Mwenyezi Mungu amesema, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil haqq, yule atakayemfanyia uadui rafiki yangu. Rafiki wa Mungu ni nani? Ni yule aliyopata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Haya tuliyoelezea mwanzo, faradhi amezitekeleza, sunna amejikurubisha nazo, makatazo amekatazika nayo, huyu ni kipenzi wa Allah. Sasa yule atakayemfanyia uadui kipenzi wa Allah, Allah mwenyewe anasema faqad adhantuhu bilharbi, mimi nimemtangazia vita huyo, ama yeye mwenyewe amejitangazia vita kwangu. Kwa Kumfanyia uadui rafiki yako. Narudi pale pale, yule rafiki mkubwa wa kiongozi wa kiulimwengu, wewe uanze kumchezea chezea, alafu yeye akasema bwana, kule kuna jamaa hanipi raha, ama za nani huyo fulani, ili wafikiri utakuwa salama eh? Na picha yake hapa, si wakawati kama fulani kwa kwenye shida. Sasa yule atakayemchezea kipenzi wa Allah, huyu ametangaza vita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu ilayhi, mja wangu hakuna jambo ambalo mimi lanipendeza zaidi kama kumuona mja wangu yule ambaye lile nililomwamrisha amelitekeleza. Yaani wewe ukitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kila alilokuamrisha jitahidi kulifanya, haswa la faradhi. Swala faradhi, zaka faradhi kama una uwezo, kufunga mwezi wa Ramadhani faradhi, kwenda kuhiji faradhi na mengine mengi. Sasa wewe ukiyatekeleza yale uliyofaradhishiwa kuyafanya, alafu baada ya kuyafanya yale ya faradhi ukayafanya ya sunna. Sasa yale ya sunna ukayafanya kama anavyoendelea katika hadithi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, faradhi ashatekeleza, kisha hakuacha mja wangu kama huyu, kila sunna yumo ndani yake, anatekeleza mambo ya sunna. Kabla dhuhuri unamuona sunna anaswali, baada dhuhuri anaswali, kabla al-asr anaswali, kabla al-fajr, yani yuko mapema msikitini kwa ajili ya zile sunna zisimpite. Kisikia kuna sunna dhuha yumo, witri yumo, ni sunna amekumbatiana nazo. Hata kuwa katika hali hii mja wangu, hata uhibbuhu, hata uhibbuhu, mimi nitampenda mja huyu kwa kule kutekeleza ya faradhi, alafu akarudi kwenye sunna akayatekeleza. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu kama huyu, kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi, mimi ndio nitakuwa sikio lake lile analosikilizia nalo. Wa basaru alladhi yusiru bihi, itakuwa macho yake, mimi nitakuwa macho yake yale ambayo yeye watumia kwa kuangalia vitu au kwa kuona. Wa yadihi allati yabtishu biha, mimi ndio nitakuwa mkono wake ule anaotumia kwa kufanyia shughuli zake. Wa rijlihi allati yamshi biha, na mimi ndio nitakuwa mguu wake ule ambao anautembelea. Hii maana yake ni nini? Wewe utakapoyatekeleza yale ya faradhi na ukajiingiza ya sunna kikweli kweli bila kuyadharau, kwa sababu wengi wetu leo kila unapomwambia mtu bwana sunna sunna, bwana swali sunna, baada ya faradhi swali, piga sunna raka zako mbili pale, nakwambia hiyo sunna bwana, si ni sunna tu bwana eh? Lakini mwangalia neno sunna uzito wake ni wewe ulichukulia wepesi kama unavyolichukulia. Mtume sallam anatuambia alaikum alaikum bisunnati, jilazimisheni kwa kutekeleza sunna zangu, jilazimisheni, si ati ni hivi hivi. Alaikum bisunnati, jilazimisheni sana. Kwa sababu gani? Yale ya faradhi au zile swala zetu za faradhi, mfano tunazoziswali zina mambo mengi. Wewe ukifunga swala tu hivi ushafika nyumbani, matatizo yako ya nyumbani yote wayaleta kwenye swala. Na ukishafunga swala tu Ibilisi wakukumbusha mambo mengi ambayo ulikuwa wewe huyajui, yuwakukumbusha. Hata kama usahau funguo hujui umeweka wapi, atakwambia wakumbuka umeweka pale mlangoni. Kweli uko mlangoni. Anakukumbusha kwenye swala, ili mradi tu akusumbue katika swala yako. Sasa swala hizi ndio unaona kuzibwazibwa kwake, ndio zile sunna uziswali kwa wingi, zitachukuliwa zizibwe katika yale mapengo ambayo katika swala zetu tulikuwa tunafikiria mengi. Wewe hujaona mtu amekaa tahiyatu yuwasoma sura al-Fatiha. Sasa amekaa, mbona hichi kidole hakinyoki leo? Kumbe afika wala dhalin. Ha? Sasa kurekebisha hizi swala ndio wewe uswali swala za sunna kwa wingi. Baada ya swala tu tumefundishwa tunasema astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Yale makosa aliyofanya ndani ya swala, Mwenyezi Mungu wewe ndio mjuzi, unisamehe, uikubali hii swala yangu. Hii ndio faida yake. Siku ya Kiyama mtu atapimiwa amali zake, kijafanya hivi bado kidogo, Mwenyezi Mungu anauliza malaika, huyu mja wangu, hebu hakuna sunna ambazo yeye alikuwa ameswali mkajaliza hapa? Hizi ni faida za sunna. Sasa leo wewe ukiambiwa kila kitu wasema sunna baba, hiyo sunna baba, huo wapia basi ni sunna, mbona tumekazana huko? Na ukiwa wa kwanza bado atakuongeza wa pili, wasema sunna baba. Yaani hii ndio unayoijua tu wewe, hizi zingine si sunna. Kiamu laili sio sunna, mbona usimame? Kupiga mswaki pia ni sunna, yaache hayo meno basi mpaka yawe yelo. Ukiulizwa wasema si sunna bwana hii. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa ambalo la kupandisha mtu daraja kama kutekeleza aliyofaradhishiwa kisha akaingia katika kutekeleza sunna. Umuhimu wa sunna, tusidharau sunna. Kwa hiyo maana ya kwamba jicho lako litakuwa jicho la Allah, itakuwa Mwenyezi Mungu hakuelekezi katika yale ya kuiangalia, ila anakuelekeza kwenye halali. Ndio maana yake. Sikio lako litakuwa sikio la Allah, Mwenyezi Mungu atakuwa yuwakuelekeza mahali ambapo kuna maneno mazuri. Yaani wewe ukikaa unakaa katika vikao vya kheri, vile vya shari wa kuepusha nao. Mkono wako utakuwa ndio mkono wa Allah, Mwenyezi Mungu atakuelekeza mikono yako kufanya yale mazuri, atakuepusha nayo. Nguvu hii imetoka wapi? Imetoka kwa Allah baada ya kumuonyesha yale uliyofaradhishiwa umeyatekeleza, kisha ukaogelea katika sunna. Zawadi yake ni mapenzi yake, na akikupa mapenzi yake ndiyo hivi. Jicho lako ni jicho la Allah, anakuelekeza mahali pazuri kuangalia. Masikio yako ni masikio ya Allah, anakuelekeza mahali pazuri kwa kusikiliza yale mazuri. Mkono wako ni mkono wa Allah, anakuelekeza kufanya yale mazuri. Na mguu wako ni mguu wa Allah, anakupeleka pale mahali ambapo yeye mwenyewe anaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema adau nawafil, kutekeleza hizi sunna kwa wingi, yujibu mahabbatullah subhanahu wa ta'ala lilabdi. Namna unavyojikurubisha katika sunna hiyo inakuwajibishia wewe, yani inakuwa sababu ya wewe kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yusbihu al-abd, na anakuwa mja kama huyu fi ma'iyati llah, anakuwa kila wakati yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema kuna alama ambazo ukiziona utajua huyu bwana ameyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama kama hizo, limahabbati llahi lilabdi alamatin yumkin min khilaliha ma'rifa. Ukimuona bwana kama huyu utajua huyu kweli amepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni yapi? Anasema jambo la kwanza, kama anavyotuelezea ulamai wetu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema inna Allaha idha ahabba 'abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, yale mahaba yake, anapompenda mja wake, anshaa fi qalbihi mahabbatihi, tuseme huotesha mapenzi katika moyo wake. Yaani Mwenyezi Mungu huingiza mapenzi yake katika moyo wa ule mja wake. Huyu amepata mapenzi ya Allah na mahaba ya Allah. Inna Allaha idha ahabba 'abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, anshaa fi qalbihi mahabbatuhu, Mwenyezi Mungu huyaweka mapenzi yake ndani ya ule moyo wa yule mja. Lakini daraja hii utaifikia wakati gani? Kwa kutekeleza uliofaradhishiwa. Umeswali swala zako za faradhi kwa jamaa kwa wakati, zaka unatoa, saumu za Ramadhani unafunga, na uwezo umeenda kuhiji, yale uliofaradhishiwa unayatekeleza. Kisha ndio unaingia kwenye sunna, ndio utafikia kupata daraja hii. Mwenyezi Mungu ataweka mapenzi yake ndani ya moyo wako. Fal-iman la ya'tihi illa man ahbabtahu. Imani haiji hivi hivi. Mwenyezi Mungu kuweka mapenzi yake ni ishara ya imani, kwamba wewe una imani, na kuyaweka mapenzi yake ndani ya moyo wako Haiji hivi hivi ila kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe anampenda. Na daraja ya wewe kupendwa ni kama tulivyoelezea, lazima uyazingatie haya. Wa min alamati hubbillahi alabdi, miongoni mwa alama za mapenzi ya Allah kwa mja wake, anasema ya kwamba kumjaalia kuwa katika sifa nzuri, yani kila anayemuona wasafahu bisifati alhasana au sifatu swafia, kila anayemuona anamsifu kwa sifa nzuri. Yule kijana yule, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Kila unapomuona yeye pia alinua yuko msikitini, humuoni na mambo ya kipuzipuzi, watu wanazungumza. Sasa ile huwa ni hidayah, Mwenyezi Mungu amemuongoza mtu kama yule mpaka watu wameiona ile sifa wanaizungumzia. Kisa maarufu cha ile jeneza ambayo ilipitishwa, Mtume sallam akasikia watu wanamsifu. Alisifiwa na malaika yule, alisifiwa na wanadamu, ndio wanaoishi nao. Kwa hiyo miongoni mwa mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala kumpamba kwa sifa nzuri ambazo mpaka waja wanaziona na wanazizungumzia mitaani. Mzee yule mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Hii ni ishara ya mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake kumuita Jibril, nada Jibril alayhi salam, kumuita Jibril alayhi salam, akamwambia ya Jibril, inni uhibbu fulani, mimi nampenda mtu fulani. Mwenyezi Mungu anamtaja na jina lake, fulani bin fulani. Fa uhibbu, Jibril mpende huyo. Kisha unadi kwa ahlu samaa, watu wa mbinguni, wanadia kwamba mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Jibril anawatangazia malaika wenzake, Mwenyezi Mungu anampenda fulani na mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Hadithi sahihi. Baada ya hapo Jibril alayhi salam yuwanadi katika watu ahli ardhi ambao ndio sisi. Mwenyezi Mungu yuwampenda fulani na nyinyi mpende. Hautasikia sauti ya Jibril akikwambia, lakini hii inaitwa ilham. Mwenyezi Mungu anatia ilham katika moyo wako. Ukimuona huyu bwana, kunaingia kitu automatic cha wewe kumpenda tu, automatic. Hata kama ni safari ya mbali, mja yule ukikutana naye umemuona siku hiyo hiyo, utahisi kitu ndani ya moyo wako, unatamani kuzungumza naye. Sisi tunasafiri kila wakati, unaweza kukaa na mtu kwenye ndani ya gari kiti kimoja, mara ukaona huyu unajisikia kuzungumza naye, na ukianza kuzungumza naye ni kama ambaye umekaa naye miaka na miaka. Hii inaitwa kabul. Mwenyezi Mungu ashamchagua kutokea huko, na ni kipenzi wa Allah, analainisha nyoyo za waja wote wanampenda. Ndugu Islamu, maudhui yetu ni ndefu na wakati hauturuhusu, ila kusummarize hotuba yetu ni kwamba kila mmoja wetu ayatafute mapenzi ya Allah, na mapenzi ya Allah hayapatikani kwa njia ngumu. Ni wewe utekeleze uliyofaradhishiwa, jiingize kwenye sunna, ujipambe na sunna za Mtume Muhammad sallam, kisha baada ya hapo ulinde amali zako. Umeswali, umefunga, umetoa zaka, simama qiyamul layl, swala za sunna. Baada ya hapo hizi amali zako zilinde. Utazilinda namna gani? Kuwa na muamala mzuri, ishi na watu vizuri. Kuwa na muamala mzuri na wazazi wako, kuwa na muamala mzuri na majirani, kuwa na muamala mzuri na watu wazima, siwe mtu mkosefu wa adabu na wadharau wazee. Kuwa na muamala mzuri na watoto wadogo. Tengeneza muamala wako. Huu muamala utalinda zile ibada zako unazozifanya. Kama huna muamala mzuri, utaharibu ibada zako, kwa sababu siku ya Kiyama uliwadhulumu wanadai, uliwadhulumu mashamba yao wanadai, uliowatukana wanadai, uliwafanyia kila mabaya, wako pale laini, kila mmoja anahitaji kulipwa haki yake. Aqulu qawli hadha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, fastaghfiruhu.
YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.